Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, bado sisi tumeamua kuendelea kufanya hatua kwenye kasri la DC wa Instagram Mwijaku mwenyewe, na huyu ni moja kati ya mafundi ambao wamehusika katika kurekebisha ama kutengeneza nyumba hii. Kama ulisikia ama umeitizama interview iliyopita niliyokuwekea hapo, alimtambulisha kama yeye ni engineer wa umeme katika nyumba hii. Sasa tutapiga naye story atuambie kipi ni kipi kinagaubaga, lakini pia alikutana vipi na DC. Pia tutapiga naye story, maswali yote ambayo ulikuwa ukiyauliza katika interview zilizopita, jamaa atakuwa na majibu yake. Brother, mambo vipi?
Ese poa, kwema mkuu.
Kwema kwema, habari?
Ese nzuri sana.
Aisee, kwanza niseme hongera kwa kazi nzuri ambayo mpaka DC mwenyewe ameappreciate. Umejisikiaje kwanza ukiona Mwijaku anakusifia mbele ya vyombo vya habari kwamba wewe ni moja kati ya mafundi anaoamini?
Ese kwa kweli nimejisikia vizuri na namshukuru sana kwa sababu ameweza kuona kazi tuliyoifanya, lakini pia ameweza kutambua mchango wetu. Kwa hiyo kipekee namshukuru sana. Naam.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Engineer Emmanuel Justin Mosha, mimi natokea kaskazini Moshi, Mbokomu. Naam.
Kwa umetoka Moshi kwa ajili ya kazi maalum ya Mwijaku, alikutoa huko au ilikuwaje? Mmekutana vipi na DC Mwijaku?
Sawa. Mimi naishi hapa Dar es Salaam na nipo hapa takriban miaka 5 6 mpaka sasa hivi. Na kwa namna ya kwamba nimekutana vipi na Mwijaku ni story kidogo, lakini kiukweli kuna kazi nyingi nimefanya sana na hawa watu wakubwa wakubwa, ndio. Na kuna mtu aliniunganisha naye baada ya DC kuiona kazi yangu akapendezwa nayo, ndio ndipo akaamua kunitafuta. Naam.
Mara ya kwanza nakutafuta Mwijaku uliichukuliaje? Yaani nataka ile story mpaka mmekutana na Mwijaku, yani ilikuwaje? Maana tunamfahamu ni mzee wa vimbwanga yule.
Kwanza kipekee alivyonipigia, kwanza alinipigia kwanza yule bosi wangu mwenyewe. Alivyonipigia simu akaniambia, bwana, mimi nitakuunganisha na DC, mtu wa karibu sana na Mama Samia. Naomba ukamfanyie kazi yake vizuri sana kama ulivyofanya hapa kwangu. Kwa kweli hili ni dhamana. Kwa hivyo nilikaa kidogo, baadaye akanipigia mwenyewe. Alivyonipigia akajitambulisha. Kwa hiyo sikuamini kama ni DC kweli, kwa sababu nikasema hivi leo nakuja kukutana na DC mwenyewe. Kwa hiyo sikuamini. Hata hivyo aliniambia nije tukutane, nikuja tukakutana hapa. Ili jengo lilikuwa bado kabisa. Lilikuwa bado. Nilimsubiria kwa muda mrefu sana kabla hajafika. Kaa kwa muda mrefu, baadaye ndipo alipofika. Kwa hiyo ndo nikaa najaribu kusema ninapomuonaga kwenye mitandao, kwenye TV, ni yeye kweli au la? Na atatokea yeye au la? Basi kweli akaja. Nilipomuona kwa kweli nilifurahi sana. Basi baadaye ndipo tulipoanza kukaa chini tukajadili na mpaka tumefikia hapa.
Sawa, Mwijaku bwana amekusifia kwenye interview kwamba wewe ndiye engineer ambaye umefanya usanifu wa na lakini pia umekuwepo kwenye hili jengo ukililinda sana sana sana. Ni kitu gani hata special ambacho alikiona kwako mpaka kukuamini? Maana anasema anasafiri lakini bado alikuwa anakuachia majukumu yote hapa. Wewe ulikuwa una deal na nini hapa na ilikuwaje Mwijaku akakuamini?
Kikubwa kwanza baada ya kukutana naye tulipopiga mahesabu yote na kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunafanya, kila kitu mwenyewe akaona vinaenda sawa, na baadaye alitokea kuniamini sana. Hata akiulizia kitu chochote kuhusiana na hapa, ninavyomwambia na akiulizia kwingine anakuta ni hivyo hivyo. Basi DC alitokea kufurahi sana na akaamua sasa kila anapokuwa anatoka anafanya majukumu yake ya kusafiri nje ya nchi popote pale, aliniambia, bwana Engineer Ima, wewe uwepo pale nyumbani upaangalie kila kitu kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Hata kama mkeke alikuwa anakuja kufanya kufika hapa kwenye kuangalia na nini, mimi lazima niwepo hapa.
Okay.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo unachodili nacho sana ni nini? Ni engineer ambaye unadili, maana kuna wajenzi, kuna umeme, kuna bomba, kuna maji na kila kitu, wengine mfumo wa maji taka. Wewe unahusika na nini hasa? Na kwenye nyumba hiyo umekipi ambacho umehusika nacho?
Aise, mimi ninadili na mfumo wa umeme peke yake na ni special kwa ajili ya wiring kama mlivyoiona.
Nafikiri imekaa vizuri.
Sana. Sasa hapo hapo kwenye wale kasifia sana kwamba kuna baadhi ya taa humo milango na nini, gharama ni kubwa sana. Vipi ukweli wa hizi gharama? Jamaa hajatuongezea sifuri kwenye hizo bilioni na huko. Wewe unajua umesema mlipiga bajeti naye kabisa.
I say, zile taa ni za gharama kweli, kwa sababu kwa uzoefu wangu mimi kama engineer, zile taa tuna uwezo wa kuzifunga, yaani mara nyingi nikifunga taa ya gharama sana, nilikuwa na uwezo wa kuifunga, yaani nikifunga taa ya gharama nje na hapa kwenye nyumba nyingine, huwa nafunga taa ndani ya siku moja, nafunga taa tatu. Lakini sisi hapa tulikuwa tunafunga taa moja ndani ya siku tatu. Yaani taa moja tunaifunga ndani ya siku tatu. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba hizi taa zilikuwa ni za gharama, lakini pia ni za kipekee kwa sababu ni taa za kwanza nimekuja kuanza kuzifunga hapa, sababu asilimia kubwa ya hizo taa ni kwamba nyingi nilikuwa najaribu kufungua hata menu na uzoefu wangu ili niweze kuzifunga. Ndio.
Kwa maana ni teknolojia mpya kwako kabisa
Naam, hizi taa ni teknolojia mpya na nimejaribu kuangalia kwenye masoko hapa Dar es Salaam, hizi taa zipo kabisa kabisa. Hizi taa hapa Dar es Salaam hamna.
au unamfagilia tu Mwijaku unapalilia ugali wako bosi wangu?
Mimi naamini kwamba mtaingia ndani baadaye, mtaenda kuziona hizi taa. Hizi taa sio za kawaida. Na sijawahi kufunga hii taa popote hapa Dar es Salaam. Nafanya sehemu nyingi sana kwa wasanii tofauti tofauti hapa takwambia, lakini hii taa, kuna taa za aina 5 hapo ndani, ISS sijawahi kuzifunga.
Alizitoa wapi?
Hizi taa amechukua China, na hata kabla hajachukua hajafanya manunuzi, alikuwa ananipigia video call, tunachagua naye aina ya taa, hizi zipoje, hizi zipoje, hivyo.
Sawa. Umesema gharama ni hivyo, lakini mimi narudi pale pale. Unahisi kweli imekatika bilioni na?
Ni kweli kabisa.
Okay.
Ni kweli.
Wakati tunafanya interview umesema wewe utatuthibitishia kwamba nyumba ni ya nani, maana wengi bwana mitandaoni huko hawaamini kwamba ni ya DC. Amesema wewe ndo unajua siri. Ni siri ipi iliyopo kwenye hii nyumba?
Unajua kwa asilimia kubwa ambayo mimi nimeweza kujua kabisa nyumba ni ya bosi wangu Mwijaku ni kwa sababu kwa asilimia kubwa amekuwa akinifanyia payment, ambapo hata mkitaka mimi niwaonyeshe zile message kwa sababu mara nyingi alikuwa anilipe cash. Amekuwa mara nyingi ananitumia kwa message naipata, labda kwa mtandao naiona hii hapa, zote amekuwa akifanya hivyo. Ndio.
Kwa vithibitisho unasema unaweza ukawa navyo tukaviona kabisa.
Hivi naweza nikawa navyo.
Na kuna matomaso bwana wanatatamani washuhudie kabisa. Lakini si anaweza kama labda alitumiwa na bosi mmoja hivyo awe anakulipa.
Hapana, kwa sababu mimi mwenyewe pia naona kazi zake, ni mtu wa kujishughulisha. DC anashughulika kabisa kiukweli, na anatoka jasho kabisa. Yaani kwa mtu ambaye ni mtafutaji, akiangalia jumba la Mwijaku na vile anafanya, atakubali kweli Mwijaku anapambana.
Okay.
Yaani huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Ni mpambanaji. Kwa mpambanaji anajua kabisa DC anapambana.
Kwa engineer anataka kuniambia uchawa ni upambanaji mzuri eh?
Na amewazidi machawa wote, sio hilo tu.
Ah, Baba Levo yupo kule.
Hamna chawa kumfikia huyo. Hamna, sio kweli.
Acha masia.
Hayuko kwa kumfikia DC.